Moja tu kitu ambacho kipo, mnashindwa kumtofautisha Kumbuka mnayemuona mitandaoni na akiwa hapa. Ni watu wawili different.
Mm. Mm.
Sawa?
Ndio.
Mimi ndio mtu ambaye anaweza kubadilika nyakati zozote ambazo watu au viashiria vinaniashiria hapo kwa kubadilika.
Mm. Ndio.
Cha kwanza, sijawahi kuwa chawa wa maisha ya mtu.
Mm.
Sijawahi kuwa chawa na katika maisha yangu hata comment zangu unaona nakemea sana mwanaume ambaye anakuwa chawa.
We.
Naona vizuri?
Ah, we bwana we.
Ngoja nikwambie kitu, Mungu amekupa afya.
Mbona kipindi hicho ulikuwa hujakuwa cha?
Mimi sijawahi kuwa chawa. Na kama ilikuwa chawa, mimi uchawa wangu sio huo unaozungumzia wewe.
Mm.
Mimi kwanza mtu kitu. Okay, kama una kitu mimi na hatuwezi kwenda.
Mm. Ah?
Mimi mtu kitu.
We.
Exactly, nitumie nikutumie tutumiane.
Mm. Mm.
Mimi biashara kunifanya niko nyuma nyuma kala ngeza ukindu.
Mm.
Siwezi.
Okay.
Kwa hiyo iko mfahamu, sije kuwa chawa wa mtu.
Mm.
Na sasa hivi unaposema kwamba binafsi kubadilisha jina, labda niwaambie watu mnashindwa kutafuta historia ya Kumbuka alitokea wapi.
Mm.
Historia ya Kumbuka, kwa nini leo najiita Kumbuka Majaliwa.
Maja.
Unaona vizuri. Cha kwanza kabisa nimshukuru sana mzee wangu.
Mm.
Maana hii ndio exclusive ya kwanza nafanya na nyinyi.
Ndio.
Tangu nimetoka bungeni. Kwa hiyo nimshukuru sana Waziri Mkuu babangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa, kwa nafasi ya kipekee ambayo mwanao amenipongeza ya kunikaribisha pale mjengoni.
Mm. Ndio.
Si wote wanakwenda pale.
Ndio.
Unaona kwa heshima yake. Yeye ni mtu mkubwa, muhimili wa tatu kiserikali, kitaifa.
We. Ndio.
Si unaelewa vizuri eh?
Mm.
Kwa hiyo mimi nimshukuru, nimejiona faraja kwangu.
Okay.
Huenda wewe ukajiuliza sasa, cha msingi ni kuachie swali wewe.
Mm.
Kama unahisi labda nimekuwa chawa wa viongozi, jiulize kwamba wewe kwa nini usiweze chawa nawe ukaenda bungeni?
Mimi tena. Ah, wale macha wengine wale kama kina Baba Levo hivi.
Sasa usije kufananisha na mimi bro.
Sasa Baba Levo ashikafanya.
K Mzwanda, mimi unaongea na mtu ambaye mwenye IQ, you know.
We. Baba Levo ana
Mtu ambaye yuko very smart hapa na hano.
Mm.
This na hano, you know.
Yeah.
Mimi sio mtu ambaye brain ovyo huko broiler.
Mm.
Kuku wanafugwa wiki mbili, wiki tatu wanaliwa.
Ndio.
No.
Mm.
Uko na mtu, ndio maana umeona kwamba sehemu zote, ndio maana hata watu wa heshima wameweza kukuita sehemu jinsi unavyojijengea heshima yako.
Mm.
Ningekuwa na mimi nakaa mitandaoni naropoka vitu ambavyo havina mantiki kwenye jamii, nisingekuwepo pale.
Itakuwa sio. Ni kweli.
Unaona vizuri, lakini uangalie shangwe la waheshimiwa wabunge, unaona vizuri lililopigwa, ndio ujiulize, wengine wameenda kama wanazomewa tu, oh, lakini makofi.
Mm. Ah? Ah. Eh. Ah, tulia hapo hapo. Unasema wengine wameenda.
Najua unautafuta.
Subiri, unasema wengine wameenda kama subiri, subiri kwanza.
Siko huko, ulikuwa unasema kuhusu chawa?
Umesema wengine wameenda wamezomewa. Na mtu ambaye amekwenda bungeni ni Diamond pamoja na akina Baba Levo, akina Juma Lokole. Ina maana wao walifika bungeni waka
Wewe kachukue video yangu, achukue na video ile unawasema, afu oanisha hivi. Utapata jibu.
Inaonekana kama Juma Lokole alipigwa makofi mengi.
Nimekwambia hivi, kaangalie.
Mm.
Umesikia vizuri?
Eh.
Usicheze na kitu baba, nyota ikishawaka. Hatuna nyota ya miogo kupendwa na wanafunzi.
Nyota ya Kumbuka imewaka.
Hii hatuna nyota ya miogo kupendwa na wanafunzi.
We.
Sina nyota mimi ya kuchukiwa kama paka anaisha getini tu.
Kwa hiyo sasa hivi uchao hutaki hata
Sio chao, yani kifuta kwa kila siku nakwambia kwenye interview, na ipo siku nitakupiga.
basi ya.
Nitakukata rasta kata mbiza jiko. Umeelewa vizuri? Siku za rasta zako nitazingoa. Unapoongea na mimi ukumbuka unaongea na mtoto wa mtu ambaye anamuhimili kwenye nchi, anaheshimika, anafanya kazi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amemheshimu.
Basi tusameane bwana.
Unaona vizuri, kuingia kwenye hii awamu ya sita bado yuko naye. Ni mtu ambaye anafanya kazi. Unaona vizuri. Kwa hiyo unajua unaongea na mtu ambaye yuko tayari kwenye protocol. Naomba kae hivyo.
Tusameane.
Zingatia protocol yangu.
Sawa, Kumbuka pia moja kati ya kitu ambacho ulishawahi kukifanya ni kusujudu kutoka Simba kuja Yanga, kutoka Yanga kuja Simba. Lakini ulishawahi kuposti kwenye page yako ya Instagram ukasema bwana bwana bwana, Manara kanitelekeza, nataka nirudi Yanga. Haya, kile kimsibu kipi baba?
Kwanza unashindwa kunielewa.
Baambie baba.
Mimi sina timu aina yote.
Eh? Sasa hivi
Mimi ndo nikwambia, mimi nikiamuaga tu muda na kwamba nichekeshe watu ndo nijue sasa.
mbona ya kupiga wewe?
Ndo ujue kwamba mimi mtu ambaye sitabiri. Ukinitabiri wewe unanitabiri wewe.
Inasemekana bosi kule wa nguo nguo kule alikutosa.
Nani Vunja Bei?
Yeah.
Bosi wangu nguo. Sasa sababu bosi wangu nguo ndo nini sasa? Kuna bosi anaitwa nguo.
Ah, si mwanzo alikuwa ukimpambania ila
Yaani wewe kuna bosi unamsikia anaitwa nguo.
simu.
Alinitosa kwenye nini labda?
Unasikia kuna mtonyo alikuwa unataka kuweza kuchomolewa.
Kama upi?
Ah, mimi nisikia
Wa kazi gani? Maana unaweza kushangaa mtonyo kumbe unaangalia una kazi nyingine mama. Ya uraia. Vipi? Kazi gani?
uko sawa na Fred Vunjabei.
Yes, it's my brother.
Mnapiga story Fred.
Vizuri kabisa.
Kwa hiyo mmeamaliza.
Juzi kwa tulikwambia tuna shida.
Huyu umeamaliza kwa hiyo.
Tulikuwa tunakwambia tuna shida.
Ah, kuna wakati mlikuwa hampo sawa.
Hakuna, no, nikwambie kitu kimoja ambacho kipo. Wewe jua ni mbea ambaye hauna udambu udambu, mbea ambaye hauna chembe chembe za umbea ambao ukiupata hata mtu mzima ambaye anakutazama ataondoka na kitu. Mimi kwenye maisha yangu sijai kuaga na watu cross, you know.
Okay, okay.
Kwa hiyo mimi kuwepo yule brother namuona siku nyingi na respect kwa heshima ambayo anaifanya. Na respect jinsi yeye pia anavyo respond mimi kwangu maisha yangu au kile ninachompelekea.
Okay.
So kuwa na ukaribu, mimi sinaga ukaribu wa kihivo kama unavyonionaga. Na hata unavyoniona mimi, wewe mwenyewe moyo wako utakusuta. Sinaga shobo na matajiri wa mjini ambao wana hela za urithi wa baba zao. Unaona vizuri eh?
Ndio.
Unamsi babako afe ndio utambe mjini? Hapana.
Ndio.
Mimi uwaga napenda utu.
Na utulivu.
Na kila siku nakwambia usipothamini nafasi yangu, usipothamini nguvu yangu, uwaga mtu wa kawaida sana.
Mm. Mm. Ndio.
Mimi ni mtu ambaye na change muda huo huo.
Mm. Ah, nakujua baba.
No matter what we nani, una nini, siko hivyo.
Mm.
Kwa hiyo uje ukae ukifahamu kwamba mimi sikuwa mtu wa vunja beki hivyo. So ni bro, tukikutana hai hai na kuaje hivi na hivi.
Fresh fresh imeisha. Okay, nahitaji comment yako kama Dr. Kumbuka, mtu ambaye una umaarufu wako sasa hivi, nyota imeng'aa tena imeng'aa serikalini. Swala la Kajala na Harmonize, kuna fununu zinasemekana mama kaamua kurudi kwa bwana. Hili kwanza unalizungumziaje? Lakini pia kama ni kweli Kajala amerudi, wewe una comment ipi kwa upande huo?
Raha na karaha anaijua yeye. Sisi wengine wapenzi watazamaji, wapenzi washangiliaji. Kwa kama karejea, kama kabwela, kama kabaki ataijua mwenyewe. Hiyo na maisha yake na hisia zake. Kwa sababu kila mtu anaishi na maisha yake. Ya, hiyo ndio ajua kipi ambacho kinampa raha kwenye maisha yake. Siwezi kumuongelea mtu ambaye binafsi hata mimi sijui ubavu wangu ukoje kushoto.
Sawa, mwanzoni watu walikuwa wanazungumza kwamba Kajala anampenda Harmonize, lakini zile fununu fununu za watu zilifanya kama ndio zilikuwa zinawagombanisha Harmonize na Kajala.
Wewe unaamini hilo?
Ah, sikuuliza ndio doctor.
Wewe unaniamini hilo au unahisi mimi Kajala nakaa naye kwenye kipochi hapa kama vile kiko mwana
Ah, wewe mtoto wa mjini bwana. Mambo yako yajua vitu vya kawaida sana.
utoto wa mjini, utoto wa mjini na mimi vitu vipi na wapi?
Ah,
Maisha ya Kajala na Harmonize mimi yananihusu nini?
vitu vya kawaida.
Yangu wenyewe yananishinda nikamwangalia mtu maisha yake namna ile.
By the way, pia umeingia kwenye masuala ya filamu, labda pengine kipi ambacho kimekusukuma zaidi kuweza kuingia huko?
Kwanza nimshukuru Lamata alichokiona kwangu. Of course mimi najiona kawaida, lakini ameona kama una kitu na comment zirudi kama hivi unafanya vizuri, unafanya vizuri, inanijenga pia inanipa moyo kuzidi kupambana. Kwa kwangu mimi nashukuru kitu kikubwa mapokeo mazuri yamekuwa mazuri sana na kiukweli kabisa hata mimi nikijitazama nasema hivi ni mimi huyu nafanya hiki kitu. Okay, nafanya vizuri, tunasongesha jahazi liende.
Umeshaingia kwenye masuala ya filamu. Sasa leo umetazama filamu ya Royal Tour. Hebu tuambie kitu gani ambacho umekiona ambacho ni tofauti na filamu ambazo pia zilikuwa zinafanyika hapa Bongo, na hebu tuambie.
Hivi bro una akili kweli wewe? Wewe unataka kufananisha filamu zenu za budget 350,000 ndio utafananisha na ile ndani? Eh? Ushaambiwa mwenyewe director mwenyewe mzungu. Unaona vizuri? Director mzungu na kampuni kubwa kwa Marekani. Sasa unavyofikiria haina shida, ushakamera yako wewe set up. Si namba 203. Unaona hivi? Alikwenda alichukua kacha kacha, hamna. Unatulia, kamera inakufuata mwenyewe. Unaona vizuri na inakutoa hadi chunusi. Hata ukijiona una mabonde wa mrusi wako na mikunyanzi kama hivi fundi wedding unakwisha. Sasa cha kwanza ni hicho ukitofautisha, usichukulie kitu simple. Sawa, watu wamekuja nchi tofauti tofauti kuangalia. Unaona vizuri, ukiona mpaka rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakwenda anafanya kikitu, hivyo vitu vyote vishazingatiwa. Kwa hiyo bros, wengine usiulize swali kama hilo la utumbo wa nyama, sawa?
Okay, Kumbuka la mwisho hili. Kumbuka kuna watu ambao wana tabia ya kuzungumzia mahusiano ya watu kwenye mitandao ya kijamii, na wenyewe wanakuambia kwamba mahusiano ni ya watu, baina ya watu wawili. Wakiachana watapiga kelele kwamba oh, wameachana, wakija kurudiana na kuja kukumbuka. Wewe kama Dr. Kumbuka mwenye experience yako kwenye mahusiano na vitu vingine vyote, una comment gani kwa watu wanaopenda kufuatilia mahusiano ya watu hasa wakiachana, kuingia mitandaoni na kuchamba watu?
Mimi niwaambie kwanza cha msingi sasa hivi nchini mtafute milo mitatu. Unajua kama mtu una milo mitatu, kama una milo mitatu iliyokamilika, lazima utasaruka kama mbwa polisi kwa mfuko wa bange.
Ni kweli.
Ndio kinachosababisha na watoto wa mjini siku zote kinachosababisha waingie huko ni njia zao na tamaa. Unajua vizuri? Kama una kazi ya kufanya, nenda na makaburi ya kwenu, vizazi na vizazi yapo, mengine hajajengewa, mengine hajafagiliwa, kafagilie.
Ndio.
Haya mambo ya watu siku mbili tatu kujiteki mbele mbele kafu ndo la msuri, unakwenda unaongea, unajiweka kimbele mbele, kifua kipana kama bouncer club, haileti maana.
Okay.
Kila mmoja ashinde mechi zake, shinda zako, nishinde mechi zangu.
Swali la kizushi. Kitaulo kinaendelea umeacha.
Yaani mimi bado hadi utumbo wa ndani.
Sasa.
Hadi utumbo wa ndani.
Inatosha.